Mwanangu, kitu kimoja ndugu yangu.
Ndio. Ndio.
Hapa tuangalie kwanza mifugo.
Hii mifugo yetu.
Eh, wake sisi ndio vijana wa hapa. Kama inafaa. Twende wapi? Tuhamie mjini. Mzee aweza Tuiuze mzee.
Alafu tuiuze eti. Maana hawezi kama tunaishi
huko mzee. Ah, hamna, haiwezekani.
Alafu ng'ombe wenyewe analipa kabisa. Maana hata unaona kama unamuona yule pale.
Wanalipa. Sasa hivi unajua soko ni nzuri sana.
Eh.
Kama huyu anaenda shilingi ngapi sasa hivi?
Huyu hata 700,000 huyo anaenda kabisa.
700,000 eti.
Eh. Maisha ya mjini tunaweza babu.
Maana hata huu mjengo huu. Upiga bei mzee.
Mzee Eh, tunahamia mjini.
Tunahamia mjini. Tunahamia mjini ndugu yangu.
Ah, mzee.
Kwanza kazi subiri, kazini kwetu ni mbali. Mjini kule.
Eh, ni mbali sana.
Tunyonge basketi twende mjini. Sasa mzee kwa yeye anasema. Hapo kimwambia mzee, mimi ongea na mzee tu judgment tuangalie mzee. Anavyosema sio? Kisha judgment muangalie mzee. Kisha ongea naye. Promise tuangalia.
Ni kweli.
Ehe.
Hapo tutakuta tumkuta sasa hivi huyo.
Sasa hivi Mama yupo?
Eh, tumkuta sasa hivi yani. Mama yupo. Mzee yupo, sister yupo.
Ehe.
Tumkute tumwambie jamani. Odi.
Odi.
Karibuni.
Asante.
Hujambo.
Mama, zawa nyumbani mama.
Sawa, kweli.
Salama, za huko umetoka?
Kapo tulikuwa tuangalia mifugo yetu hapa. Hapa nyumbani sasa hivi tumekuwa si vijana wakubwa ambao tuna judgment mama kuangalia maisha magumu na mabaya. Faza yetu mpaka amefika umri huu amepitia changamoto nyingi sana. Amepitia magumu sana faza yetu. Tukuza mpaka tumefika hapa, tumepata sasa hivi kazi mjini pale. Nilifikiria na ndugu yangu hapa. Tukiwa mama tu judgment tuangalie tusogee karibu na mjini.
Yaani kitu kimoja baba ni hivi. Na sasa hivi hatuna mtaji. Tuna mtaji mdogo sana. Sasa nimekaa nimefikiria na blaza wangu hapa. Tumeona ng'ombe tuwauze.
Mnataka ng'ombe muuze?
Ndio faza. Yaani sasa hivi tumekaa sisi tumeamua tuwauze, tumekubaliana na ndugu yangu hapo. Ndio maana tumesema yote na yote hapa tulete taifa hapa nyumbani.
Sasa nyie vijana, mbona mnajipangia majukumu ambayo mnajipangia nyinyi wenyewe bila ya idhaa yangu mimi? Kwa sababu gani? Yaani mmejipangia nyinyi tu kule. Eh? Kweli? Inaingia akilini kweli?
Na sisi tumekuwa na baba, hatujachukua madre ambayo hatujapata baba. Wewe ndio baba yetu, huyu ndio mama yetu mzaa chema wote. Ni sisi, sio? Kwa hiyo tumeamua hata hapa tulipo kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Jason. Ni dalali sana wa nyumba sana. Haya mazingira yafai baba, haya mazingira yafai kuishi sisi kwa sasa hivi. Tunataka tuhamie karibu na mjini. Tukiuza wale wa ng'ombe na mitaji ambayo tunayo, tuibembeleza na hii nyumba ukiuza tu unaenda kununua pale. Tunahamia. Na mazingira sio baba rafiki ya.
Baba Jackie, mimi naona hawa watoto wako sawa tu.
Kwa hiyo na wewe mama mtu umeona hilo swala liko sawa?
Ndio.
Vijana wauze ng'ombe nyumbani hapa tufilisike kweli?
Sio kwamba tufilisike.
Sikiliza nikwambie mama Jackie, hayo mawazo mnayonipa hapa, hilo wazo haliingii akilini kwangu mimi. Yaani ghafla ghafla tu mnapanga mipango ya kuuza vitu nyumbani kweli?
Sawa. Zero.
Naam.
Zero Benga.
Naam.
Umeyasikia haya mambo mzee ya judgment?
Nimeyasikia.
Umeyasikia sio?
Vizuri tena. Sasa kitu kimoja mnajiuliza. Mzee kila siku hapa anatuforce tuoe tuoe. Wewe utaoa, mimi nitaoa. Eh, hapa tutaishije?
Ndio yote anataka aende shule.
Si ndio hapo sasa. Ndio maana nikaamua mimi nifanyaje? Tuwauze hao ng'ombe, tukishawauza tuingie kule mjini tufanye biashara.
Tuchakalike.
Eh, hata kama kuona tutakuwa ni sawa. Sasa hivi tuna kazi, kazi yenyewe kuna zingua kila siku. Eh? Eti ndugu wangu vipi?
Hapana, wala hizo ng'ombe mziache tu.
Hivi unajiona tukiongea lakini? Sasa ai si yani.
Sasa kama binti yuko hivi, baba amesimama misimamo yake, inawezekana wako sehemu moja.
Hapa tuna fedha.
Sasa hivi mzee hapa anazeeka. Sasa hivi ndo anatutegemea sie. Hatuna mtaji, mzee anang'ania tuoe. Tukishaoa hapa tukiona mawifi zako.
Utaweka.
Utakula nini?
Hapa iliyopo. Tu judgment tuangalie. Sio?
Ndio.
Tu judgment tuangalie.
Tuangalie.
Maana faza sio sahihi.
Kwanza hebu acha kuangalia basi nilivyokuambia. Sasa hivi mzee unazeeka. Tunakoelekea faza, tusikize basi, sisi ndo wa kiume hapa. Umeona? Kuna biashara tumeshaibuni kule. Ni nzuri kwa tukiuza hata mifugo hii. Tunafanikishwa baadaye tunahama hata kijijini huku. Tuondoka.
Wewe mfanye judgment na mama hapa. Si twende wapi? Twende tukaangalie hiyo nyumba hiyo. Zirobenga.
Naam.
Hapa mguu wangu mguu wako.
Ni kweli sasa kuna cha kupoteza yani.
Tukaangalie hiyo nyumba hiyo, tu judgment tuangalie. Poa. Sipoteze muda, twende kwanza kwenye shughuli zetu.
Hapo faza.
Kwanza sisi tuingie nani
Baadaye bwana.
Haya, baadaye.
ambapo tumekwambia.
Haya.
Ah, basi sawa faza.
Sawa. Unajua nini?
Ndio.
Mzee ameshazeeka. Sio?
Ndio.
Mzee ameshazeeka.
Umeshazeeka.
Sasa judgment tukiangalia Faza ameshazeeka. Kwa hiyo anatakiwa tufanyeje? Anatakiwa tusikilize sisi.
Atusikilize sisi.
Unaona?
Sisi ndio tunapambana sasa hivi. Muda mwingine tunacha za matumizi hapa tunatumia.
Ehe.
Kwa hiyo vitu vingine kama hivi atusikilize sisi mzee. Vitu vingapi tunatoa matumizi, tunatoa nini? Sasa hivi mzee kwa amekaa kaa tu hivi. Huu muda umeshaenda sasa hivi. Kwa sisi tubishie vitu kama hivi tunamwambia sie. Sasa hivi ukimwambia oh, nataka muoe, muoe.
Haiwezekani. Kama sisi hapa nyumbani tunakuja tu, sio?
Ndio.
Tunakuja tu na kutembea na kupita tu kama mzee, sio?
Ndio.
Sasa hivi tunaanza maandalizi ya kuuza hii nyumba. Tuangalie sisi. Tamuita huyo dalali aje. Tamuita. Dalali akisha kuja basi tuiuza.
Ah, ni kweli kabisa. Ni kweli.
Harufu ya sigara. Nasikia kama kuna harufu ya sigara au kuna vijana nataka wamejaribu hapa nyumbani kwangu sehemu ya kuvuta bangi au? Nyie vijana, mbona mmekaa hapa?
Shida nini mzee?
Ina maana nyumbani kwangu mmejaribu kijiwe cha kuvuta bangi eti? Mmejaribu mazingira ya bangi? Eh?
Mzee tulia kwanza, mzee tulia.
Wewe mzee nini wewe?
Unaniambia nitulie mimi?
Wewe mzee nitakupasua wewe.
Nyie vijana, wewe.
Wewe mzee chizi eti.
Naomba mtoke hapa. Hawa vijana, yani wananichezea hawa vijana. Yaani nyumbani kwangu wanajaribu sehemu ya kuvutia bangi, eh? Bangi wanavuta hapa. Eh? Wanataka kuniletea mambo gani hawa vijana hao?
Ah!
Naambia mwanangu.
Huyu mzee mwanangu mimi nitamtafuta yani.
Yaani mzee anazingua mwanangu, anazingua.
Mzee anachukuliaje bwana? Anatuletea Kiswahili. Mwanangu mimi nitakuja nimpige misumari.
Sijui mimi anatuonaje huyu mzee anatuonaje?
Oya. Leki yani.
Sijapenda mimi mwanangu, najua sijapenda babu.
Mwanangu wewe turudi nini? Yaani kwa sababu napiga vitu vyangu analetea Kiswahili. Mara wewe eti anakuja kapigilia suti.
Suti zenyewe za shamba tu zile.
Anachukuliaje mwanangu? Yule dingi ng'ombe nini yule?
Sijajua mwanangu, yaani mshamba, wazee wengine ni washamba babu.
Hivi anatuchukulia si moja au? Oh, hey, hii sio 45 wala 32 mwanangu.
92 kitengo au vipi?
Poa mwanangu.
Yaani ile Baba babake.
Yaani ile ile kabisa.
Vijana ng'ombe wenyewe ndo kama hawa wanataka wauze, ndo nimeshaanza tu kunani kuwekeza nyumbani kwangu. Hawa vijana wanataka kuniletea umaskini hawa vijana hawa. Hawa vijana hawa sitakubaliana nao hawa. Hawa vijana hawa wanataka kufuga majambazi hapa. Nataka kufuga majambazi, nisipoangalia hawa vijana watakuja kuniletea madhara hapa.
Sikia mama, kweli kabisa hao ng'ombe mkiuza hivi, mwisho wa siku mmepata shida, mtafanyaje? Alafu ng'ombe mshauza, hamna mtaji, mtafanyaje?
Jua mwenyewe sasa na watoto wako, mimi sio mchezo kabisa yani.
Hivi kweli baba, ukiwaangalia hao wako sahihi kweli?
Mwanangu, ili swala mimi nilizungumza, hawa washaharibikiwa akili. Mama yako analalia kwa kaka zako hawa. Kaka zako ameshaharibikiwa akili, ujue mwanangu.
Unasikia baba? Siku tukilala ng'ombe hapa mmeuza, hamtoniona tena kamwe.
Na nitajitahidi kuweka ulinzi, na hao ng'ombe watakapopotea, akipotea hata mmoja, kaka yako nitampeleka polisi na mama yako.
Sawa baba, nienda kule kwa marafiki zangu nifuate nani.
Haya mwanangu, jitahidi sana, jitahidi masomo mwanangu, soma sawa.
Sawa baba.
Unaweza ukaishi na familia, kumbe unaishi na watu wabovu kabisa, eh? Yaani mke wangu analalia kwa watoto, yaani watoto washaharibikiwa akili. Kwa kweli. Hawa nisipoangalia watauza hadi nyumba, nitakuja kuuziwa nyumba nimelala humu ndani. Hawa watoto washakuwa nuksi kabisa.
Uko poa? Hebu tuketi hapa maana jua kali sana.